Na yoyote anayeshika madaraka, awe mkuu wa mkoa, awe ajue na yeye ipo siku na yeye atakwenda wapi? Makaburini. Tazama bungeni juzi juzi, kuna madada fulani hivi wabunge wale wa CCM sijui wale hata bunge hawakulifaidi, sio? Wamekufa, hawakulifaidi bunge wale, hata hizo pesa hawajawahi kupata ambazo walizipigania wakazipate, wamekufa. Kwa nini? Sio hiari yao. Haya maisha yetu bato ni maisha ya siku yoyote kuyaacha na kwenda kukutanishwa na Mola wetu, na ukifa hurudi tena, huku yashapotea yako. Kwa utabaki we kuulizwa bato, nini ulifanya duniani kwa ajili ya Mungu wako?
Hello, wapendwa watazamaji wa Tanzania wenzangu, popote mahali ulipo, ukweli umeweza kuzungumzwa na sisi sote hapa vile tuko hivi tunafahamu ukweli wa ile kitu ambacho inaendelea. Ndio maana mimi nitahisi kupongeza watu kama huyu, watu ambao wanazungumza ukweli. Maana ukiangalia taifa letu mahali limefikia, ukweli ni kuwa taifa letu limefika mahali pabaya, sio kudanganyana. Kuna mambo mengi ambayo yanaonyesha mahali taifa letu limefika. Jana kumeweza kutokea habari za kuwa diwani wa chama cha CCM ambaye alikuwa tena ni mwanamashauri wa mji wa Nzega ameweza kufa kwa ajali, lakini kile ambacho ulikuwa unakiona kwa mitandao kinakuambia wazi vile Watanzania wamechoka na kile kitu ambacho mtu yeyote ambayo ako associated na CCM anachofanya. Yaani imefikia mahali mpaka watu hata hawaoni utu wa mtu, hawaoni hata kidogo. Ndio maana diwani alipokufa kwa ajali, watu wako hapo wanasema asante Mungu kwa hiki ambacho umefanya, na hiki hata kama ni kidogo tunashukuru. Imagine wanasema ni kidogo, but wanashukuru kwa sababu ya hicho ambacho kimefanyika. Huyu ni diwani ambaye amekufa. Mimi nikakaa nikajiuliza swali, kama wanasema asante kwa hiki kidogo ambacho umetutendea, kikubwa ni kigani? Shehe ameshazungumza, hata kama wewe ni mtu wa aina gani, kifo hakibagui, kifo chacha. Na ameweza kupanga vizuri, amekuambia hii nchi yetu ya Tanzania imewahi kuwa na marais, wala Mama Samia Suluhu Hassan sio yeye rais wa kwanza kwenye taifa hili.
Nchi hii Nyerere hayupo, Mzee Mwinyi hayupo, sio Mkapa hayupo. Hawa ni marais waliofuatana. Alianza nchi kuchukua Nyerere, kamaliza muda wake, kaondoka, kaacha urais na kaondoka duniani, kaiacha, sio hivi? Alipo ajui hata Tanzania ikoje huko, anapambana na ya kwake aliyoyafanya duniani. Anaulizwa uongozi wako ulifanya nini? Lakini alikuja kufata Mwinyi, sio? Hayupo naye Mwinyi, kashaiacha dunia, ana ya kwake huko, naye anaulizwa huko, bwana wewe ulikuwa kiongozi, tuambie ulifanya nini, ulifanya nini? Sawa. Watatu alitawala Mkapa nadhani, sio? Hayupo, anapambana na ya kwake, sio? Na Mkapa katika kitabu chake maneno ya mwisho anayojutia anasema anajuta sana mauaji yaliyofanyika Pemba kule wakati wa utawala wake. Kwa nini anajuta? Anaona hakufanya kile kitu, hakikuwa nini sahihi, angetumia njia yoyote kwa ajili ya kuliepusha lile jambo, lakini naye anayapambana na ya kwake. Magufuli naye anapambana na ya kwake, dunia akashaiacha. Ubabe sijui nini, hakuna chochote katika dunia ameacha, anakwenda sawa. Na yoyote anayeshika madaraka, awe mkuu wa mkoa, awe ajue na yeye ipo siku na yeye atakwenda wapi? Makaburini. Tazama bungeni juzi juzi, kuna madada fulani hivi wabunge wale wa CCM sijui wale hata bunge hawakulifaidi, sio? Wamekufa, hawakulifaidi bunge wale, hata hizo pesa hawajawahi kupata ambazo walizipigania wakazipate, wamekufa. Kwa nini?
Sio hiari yao. Haya maisha yetu Bato ni maisha ya siku yoyote kuyaacha na kwenda kukutanishwa na Mola wetu, na ukifa hurudi tena, huku yashapotea yako. Kwa utabaki we kuulizwa Bato, nini ulifanya duniani kwa ajili ya Mungu wako? Ninaogopa sana Bato.
Hiyo ni kwamba watu wanapokuwa katika nafasi huku duniani basi wajitahidi kufanya haki, kwa sababu ipo siku hawatakuwepo, wataenda kuulizwa walioyafanya.
Walioyafanya. Alafu bahati mbaya kuna adhabu.
Nadhani kwamba watu wakipata nafasi kubwa za uongozi kuna kujisahau na kuona kwamba yeye ndo tayari kamaliza.
Kujisahau maanake kupo, ndio maana tumeitwa wanadamu. Mwanadamu ni neno la Kiarabu al-insan, ndio anaitwa mwanadamu, na ameitwa al-insanu kwa sababu mwingi wa kusahau, anahitaji kukumbushwa, lakini anakubali kukumbushwa? Hiyo ndio jawabu. Mimi Shafi nikisema wewe umekosea mkuu wa mkoa, wewe utakubali kwamba umekosea au utanitafuta kwamba mazali una uwezo una nini, ukasema ngoja nidili naye huyu ananipotezea wakati, ukaamua kunitoa kafara au ukaniamua kuniua? Unakubali kukumbushwa? Kwa desturi ya mwanadamu kukubali kukumbushwa, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika asiyekuwa na usaulifu. Kila mwanadamu ana usaulifu. Mimi Shafi sio kama nimekamilika, na mimi nina yangu kibao hapa ambayo naalalia na Mungu wangu, nasema na Mungu, ya Rabbi, mimi nimefanya madhambi, nimefanya moja mbili, nakaa namwambia Mungu nimefanya hili, mengine kwa kujua, mengine kwa kutokujua, lakini ya Rabbi nakuomba nisamehe, naamini kuna siku nitakutanishwa na wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa na madaraka unakubali tukukumbushe, au tukikukumbusha ni kosa ambalo sisi tunalolifanya? Lakini wewe mwanadamu una kanuni ya kusahau, sisi tuna haja ya kukukumbusha. Huu mwendo unaokwenda nao sio mwendo sasa. Sasa katika kukukumbusha kuna mawili, kuna watu wataokutakia kheri wakukumbushe ili ukae sawa, na kuna watu watakwambia unapatia ili uendelee kufanyaje, kupotea. Kwa hiyo akili sasa kichwani mwako, mi naweza nikakusifia, mi Bato nikikuona unakosea nitakwambia.
Lakini wako wapi waliokuwa marais? Imagine mtu angekuwa anakaa chini vizuri afikirie jambo kama hili, angeweza kuwatendea Watanzania mema yale ambayo wanastahili kutendewa. Lakini kwa sababu ameamua kutia masikio nta na akanyamaza, akawapa Watanzania kisogo, ndio maana haya mambo yote yanaendelea kutokea. Huyu jamaa amezungumza na akasema vizuri, aliyekuwa rais ambaye ni Mwinyi, kwa kitabu chake ambacho aliandika alisema anajutia kwa kile kitu ambacho kilifanyika yeye akiwa kiongozi. Mauaji yaliyofanyika Pemba yanamuuma sana, mpaka wakati amemaliza tamu yake ameenda nyumbani amestaafu, lakini hilo jambo linamuuma sana mpaka akakuja kuliandika kwenye kitabu chake. Na hivi Mama Samia yeye akasahau, bado katika uongozi wake kumefanyika mauaji makubwa hata kuliko yenye yalifanyika hapo nyuma. Mama Samia yuko roho ngumu ameikaza, lakini tusiwe na wasiwasi wa Tanzania, maana ukweli ni kuwa siku itafika Mama Samia ataondoka pia duniani, na huo ndio ukweli, tusidanganyane, siku inafika, maana hakuna mtu yeyote ambaye ataishi milele na haiwezekani. Iko siku itafika. Cha muhimu ni kuwa alipokuwa rais alifanya nini? Wakati mtu amekufa anasindikizwa kaburini, watu watakuwa wanamsindikiza wakisema nini? Watu watakuwa wanalia ama watu watakuwa tu wanakaa kwa mitandao na kutuma makopa makopa wakisema afadhali ametuondokea? Maana imefika sasa hivi mahali mtu ambayo ako associated na CCM anapokufa watu wanasema kweli Tumeondolewa mzigo, ni afadhali mzigo umepungua. Sasa najaribu kufikiria sasa hivi vile hali iko hivi katika nchi ya Tanzania, Mama Samia akufe, ni nini ambacho kitafanyika? Nafikiria utasikia vigelegele, watu watafurahia na sherehe kubwa ya kufurahia itatengenezwa kwa sababu ya kifo chake, maana amekataa kamwe kuwapea Watanzania masikio, hawasikilizi hata kidogo. Yale ambayo yanawaumiza wanalia siku baada ya nyingine, yeye katia sikio nta, bora anakaa vizuri, bora anakula vizuri, hana shida na Watanzania. Ndio shida inazidi kuongezeka. Wakati mtu umekufa, kitu cha muhimu kabisa ni nini ambacho umeacha nyuma? Watu wenye umeacha nyuma watakuwa wanazungumza nini kukuhusu wewe? Mi ningeomba maneno kama haya yangemfikia Samia, washauri wake wangekuwa wanamshauri katika njia ambayo inafaa. Anyway, Watanzania tusife moyo, tujipe moyo na tuamini iko siku ambayo uhuru tutaupata, haki ambayo tunaililia tutaipata. Tusife moyo. Popote mahali ulipo, barikiwa na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, na Mungu awe pamoja na nyinyi.